Ambapo kwenye blue
Kutokea Nacos ambapo wanasema wenye ngumi zao.
Mohamed Sebiala,
Leo wamekuja na surprise kubwa sana. Nipo na katibu wa Nacos atazungumza maandalizi ambayo amefanyisha leo kuja kiwa wanafunzi zaidi, kitu ambacho mashabiki wengi hawakutarajia ama Watanzania wengi.
lakini katika red corner atakuwepo sio mwingine bali ni Twaha
Katibu, vipi? Vizuri?
Mimi niko vizuri na mipango nafikiri unaiona ni mipango ya international.
Kitoko. Kabla ya hiyo
Kama team Nacos na kama katibu wa Nacos tumemwandaa bondia wetu kisaikolojia, yuko vizuri, yuko tayari kwa ajili ya mechi na kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania.
yupo hapa Charles Tondo kwenye red corner kwa kesho atakuwa anapambana na Nicky Otieno kutoka kule Kenya.
Lakini pia katika mipango ya nje ya kuweza kuistawisha boxer na kuipromote kwa nguvu zote.
Kwenye stage Charles Tondo na Nick Otieno.
Sasa nimeona leo hii tumeweza kulifikia kundi la wanafunzi. Oscar umeona namna alivyokuja. Amekuja kwa staili ya mwanafunzi wa shule ya msingi, lakini pia tumewachukua watoto ambao wao ni taifa la kesho na kesho ndio wao wanatakiwa waje waistawishe boxing. Tumewachukua kuwaweka ni sehemu ya kupromote kuelekea mechi ya kimataifa dhidi ya Sabelo Ngebinyana.
Kumwangalia Halima ni mwanafunzi typical. Oscar ni mwanafunzi typical. Idea ilikuwaje?
Yani ni tafsiri kwamba Nacos ni academic ambayo tunakuza watoto kuanzia chini kwenda juu. Kwa hiyo sio siku zote tuzungumze kwa maneno au watu waje waone, hapana. Leo tumewaonesha watu kwa vitendo ni namna gani tunafanya na kundi gani, makundi gani ambayo tunayachukua. Kwa hiyo mmeona kabisa kwamba Nacos Gym tunachukua watoto kuanzia shule ya msingi, tunawakuza katika vipaji vya ngumi ili kesho waje kuwa tegemezi kwa taifa.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Yeah.
Pambano la safari ya bichi, Oscar alishinda na alipata mkanda. Anaenda kucheza na bondia ambaye ni bondia kutoka taifa la nje, lakini ni bondia mwenye experience. Ni nafasi yake Oscar kushinda, kuongeza point na rank yake.
Hatari tumepigwa uzito pale.
Nini mnazungumza naye kwenye maandalizi ya pambano hili?
Charles ana ngapi hapo katibu?
Kwanza kabisa kwetu sisi tumechukulia kama opportunity kubwa sana ya kumtoa Oscar sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine.
Ana 54 neti, anashuka chini mpinzani wake.
Na ndio maana tukawa tumeitaka sana hii mechi, na ili uweze kuonekana ni wa viwango bora, lakini pia umekuwa katika boxing lazima ucheze na watu ambao wamekuzidi.
Msimuone vimwembamba mwembamba wa chuma itakuwa. Anaangalia mzani anasema naupasua.
Kwa hiyo tunasema kwamba tunapocheza na Sabelo Ngebinyana tunacheza na bondia mzoefu na ni bondia ambaye viwango vyake kwenye boxing ni vikubwa sana.
Anapima uzito sasa. Otieno kwenye mzani anacheki pale, katibu ana ngapi hapo?
Ni bondia mwenye nyota 3, Oscar Richard ana nyota 2. Kwa hiyo kwetu tumechukulia ni faida na tutaitumia vizuri, lakini pia tutawaheshimisha Watanzania ili tuweze kuongeza linki ya juu kwa maboksa wa Tanzania, kwa maana Oscar ashinde hii mechi achukue nyota 3 ama hata kama itakuwa 3.5, ili kesho sasa aende akafanye competition kidunia na maboxing na maboksa ambao wako duniani na wana majina makubwa, kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu, kutangaza vivutio vyetu pamoja na kutangaza utalii wetu, ili faida sasa irudi kwa taifa, faida irudi kwa Nacos, irudi kwa michezo Tanzania.
Ana 54.45. Kwa hiyo katibu, pambano hili ipo au halipo? Yes, pambano hili katibu ananiambia alipo. Promota ananyanyua mikono juu hivi sasa. Yes, wanacheki moja matatu, makofi mengi sana kwao. Kesho tunaona pale Ubungo Plaza, mambo yakiwa ya moto. Asante. Tuendelee.
Stori kubwa kuhusiana na tuzo bondia bora wa kiume, jina lilotajwa Mfaume Mfaume, Hassan Mwakinyo, Ibrahim Classic, Dullah Mbabe.
Sasa tunaenda kwa kile ambacho kila mmoja anakisubiri sana kwa hamu kubwa.
Comment zimekuwa nyingi sana. Mashabiki wameshtuka kuwaona mahasimu wamekaa kwenye poti moja, Mfaume na Hassan.
Mara ya mwisho tulimuona Twaha akipanda ulingoni, tunataka kumuona tena. Na sasa kwenye stage leta Mohamed Seiftawa, yeye atakuwa pambana na sio mwingine bali ni Twaha.
Hawa wanasema hawakudeserve kuwepo pale. Mwaka huu si mwaka wao ambao wamefanya vizuri. Nyinyi kwenu mna comment gani?
Katika wale waliowekwa pale, bondia ambaye amecheza mechi nyingi ni Twaha peke yake. Mabondia wote waliobakia wamecheza mechi moja moja katika nchi kwenye mwaka mzima. Kwa hiyo kuingizwa pale ni kwa sababu ya ushawishi wao, lakini pia namna gani wanaipromote boxing ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kwetu Mfaume ni bora kwa sababu tunaamini kwamba Mfaume ndio bondia mwenye mashabiki wengi, na kwa sababu katika kupiga kura huwaga pale kila siku zinaongezeka kura na zinaonekana, sisi tunaamini kabisa Mfaume ataibuka bondia bora kwa sababu ni bondia ambaye anapendwa na mashabiki wengi sana, lakini pia ni bondia mwenye viwango vya ki-international. Kwa hiyo kwenye nchi hii anastahili heshima, anastahili kupewa tuzo kama ile. Yeah.
Unaona mmechukuliaje kuwa kwenye poti moja na Hassan Mwakinyo?
Sisi tumechukulia competition kwa sababu ni mpinzani wetu, ni mhasimu wetu. Kwa hiyo lazima tupambane ili boksa wetu aweze kutupa heshima. Yeah.
Shukrani.
Nashukuru.